Mlipoteza kwa bao 4-1.
Mchezo ulikuwa mzuri, wenzetu wana wachezaji wazuri na timu bora. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kupata matokeo katika mechi yao.
Unadhani ni wapi mlikwama nyie Azam FC?
Unajua tukifanya makosa mpinzani anakuwa anakosea. Kwa hiyo naona kama tumefanya makosa, nadhani benchi la ufundi wanajua na wameona wapi tumekosea, kurudi katika uwanja wa mazoezi ili kwenda kukaribisha makosa ambayo tutaangalia zaidi mchezo ujao. Kwa hiyo ishatokea, ishaisha, tutaangalia mchezo unaokuja.
Mmecheza mechi mbili ambazo ni za kuelekea ufunguzi wa ligi kuu na ni rasmi. Siku sio nyingi ligi inaenda kuanza. Unatazama kuwa na msimu gani 2025?
Msimu unaokuja mimi naenda kuipambania klabu. Kuipambania klabu kama ninavyoendelea kuipambania. Tutaenda kufanya vizuri. Kwa hii imetokea tumefanya makosa. Tushapita mechi hii. Kwa hiyo tutaangalia mechi inayokuja ili tuende kitu gani ambacho tunaenda kufanya kupata matokeo zaidi katika mchezo ambao unakuja.
Umeona Azam wamesajili pamoja pia na Yanga umeona wamesajili, umeona Coastal wamesajili, Mtibwa, japo katika Championship kuna Tabora United. Unaitazamia ligi gani msimu ujao?
Ligi msimu ujao ni msimu mgumu sana. Msimu mgumu sana kwa sababu kila timu zimefanya usajili bora, zimejiandaa vizuri na kila mtu anakuja kupambana kwa sababu ya kuchukua mataji.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri msimu unaokuja ili tupambane zaidi.
Wakati umefunga bao ulikwenda upande mwingine ukashangilia, lakini baada ya hapo ni kama ukienda kupokea maelekezo kwa mwalimu anakuzomea. Hilo kwako halikutoi mchezoni na unalipokeaje kama mchezaji?
Mchezaji yeyote yule, mchezungumza sana kwamba unapotoka upande huu kuja upande huu, kwa hiyo hiyo ni kawaida. Nadhani wachezaji wengi huwa kutoka upande huu na upande mwingine huwa inawatokezea. Kwa hiyo ni akili yako tu mchezaji na kufocus zaidi kwenye mchezo. Kwa hiyo kuzomewa ni kawaida, wachezaji wakubwa duniani wanazomewa, kwa hiyo na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Kwa hiyo na wewe umezoea sasa hivi.
Ashazoea kabisa.
Nani kakufundisha ile style ya kucheza na ile ya kushangilia?
Napenda tu.
Nani kakufundisha?
Kila mmoja ana style yake. Kwa hiyo kila msimu kuna style mpya. Kwa hiyo msimu huu ndio style yangu na nitaendelea sasa hivi.
Kuna maisha yote ambayo unayamisi Young Africans?
Hamna, mimi mbona nishasahau sasa, nishasahau. Naangalia sana zaidi mbele. Kwa hiyo nilipotoka nishasahau, naangalia na focus zaidi mbele. Kwa hiyo maisha yangu ya mbele ndio ninaangalia, sio kitu kingine.
Watu watarajie nini kutoka kwako Feisal?
Watu wanajaribu vizuri, pesa ndio yule yule. Pesa ndio yule, hajabadilika bado. Pesa ndio yule yule. Nitapambana katika uwezo wangu ili kuisaidia Azam.
Watu waone yale mashuti ambayo ulikuwa unayapiga upande wa pili.
Kupiga nitapiga, napiga. Watu wengine magoli mengi naona msimu uliopita pia nimepiga nje ya box. Kwa hiyo na msimu huu nitajiandaa vizuri ili ni mashabiki zangu niwafurahishe kile ambacho watu wazoea.
Inshallah.
Msimu huu kiatu unakitaka?
Ikitokezea nitapambania kila kiatu. Kwa hiyo mimi ni kiungo na sasa hivi naona Azam anasajili striker ni mzuri. Kwa hiyo tukielewana vizuri naona kama yeye atakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kama ikitokea kwangu mimi kama kawaida nitaendelea kupambana.
Inshallah, Mungu akutangulie katika safari yako.
Asante sana, nashukuru sana. Yes, boss.